Nurdin Masudi, natokea shule sekondari ya Ananasifu kidato cha tatu. Sisi faida ambayo tumeipata kutokana na mradi wetu ni kama zifuatazo. Kwanza kabisa tumejifunza mambo ya ufundi seremala, kwa sababu si mradi ambao tumefanya ni kutengeneza ubao wa kusomea remedial. Shule yetu sisi ina madarasa machache, kwa hiyo huwa tunaingia yani pale shule kwa zamu. Form 1 wanaingia mchana, lakini pia vidato vingine vinaingia asubuhi. Kwa hiyo sasa form 1 kuna muda ambao huwa wanawahi pale shule, mwalimu anakaa tu anawafundisha bila ya ubao. Ukiangalia sisi ni wanafunzi shule za kata. Mtu kama hivyo ametoka shule ya msingi anakuja kule elewi, mwalimu anakuja tu anamfundisha bila summary bila nini. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tutengeneze ubao. Lakini pia vile vile sisi form 3 muda wa remedial tulikuwa tunapata shida kukopi maswali. Unakuta hadi akope mtu mmoja, akimaliza hapo ampe mtu mwingine. Kwa hiyo ule ubao jamani ulitusaidia sisi kusomea. Kitu kingine tumejifunza kufanya kazi kwa kushirikiana. Jamani, asikwambie mtu kwenye maisha umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ndio kila kitu kwenye maisha jamani. Pia
Sisi kama wanafunzi wa shule sekondari ya Ananasifu ambao ni washindi watatu leo hii kwenye Uwezo Award, tunamwomba sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aweze kutufanya mambo yafuatayo kwenye shule yetu. Kwanza, atuongezee madarasa, atuongezee viti na meza, akarabati ubao kwenye madarasa yetu, maana ubao una matundu matundu ambao unafanya sisi tusome vizuri. Kitu kingine, hatuna library kabisa. Tuna library kama store. Library yenyewe vitabu havitoshi, hatuna vitabu vya literature. Sisi wanafunzi wa science hatuna vitabu kabisa. Shule ni majengo yetu ni chakavu, majengo hayana rangi. Kwa hiyo shule ipakwe rangi. Vile vile maabara zetu aboreshe maabara. Maabara zipo lakini vifaa vile aboreshe, lakini pia maabara aongeze, maabara ziwe zenye hadhi, kwa sababu kwenye maabara zetu hazitoki maji, tunalazimika kutoka nje tukachote maji wakati wa practical, na wakati mule kuna mabomba, lakini mabomba yale hayatoi maji. Lakini pia miundombinu yetu kwenye mambo ya toilet, yani mambo ya chooni, miundombinu ni mibovu. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aboreshe vitu hivyo, madarasa nayo yaongezwe. Kama wanafunzi kupitia hizi tuzo zinatufunza mambo mengi, zinatufunza kuwa wabunifu. Hata hivyo zinatupa yani uwanja mpana sana kufikiri, kiasi kwamba kwa sababu hizi tuzo kwenye masomo hazihusiki, ni kama mambo ya kijamii, lakini uwezo ambao tunapata sisi kwenye kufikiria mambo ya kufanya kuhusu miradi mbalimbali. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye chumba cha mtihani, kwa kuwa una uelewa mpana na pia una uwezo mpana wa kufikiria mambo, unaweza ukafikiria na pia ikakumotivate kwenye mambo ya academic na ukafaulu vizuri. Ndio. Sasa. Sisi kama wanafunzi kuondoa utoro, kusema kweli walimu wetu hawatumii kazi sana, lakini sisi kama sisi wenyewe tunakaa wanafunzi kama wanafunzi tunaelimishana sisi kama sisi kwamba jamani, utoro hufai, utoro sio mzuri, utoro unachangia watu kufeli, mambo kama hayo na mengine mengine. Kwa kuna kitu ambacho najifunza kwamba sisi wenyewe wanafunzi, sisi kama sisi tunaweza kuelimishana wenyewe bila walimu, bila nini. Sisi wanafunzi wenyewe tunaweza kutatua changamoto zetu za shule na mambo mengine yanayotuzunguka kwenye jamii zetu.
Uwajibikaji. Bila kuwajibika hakuna kinachofanyika. Ili mwanafunzi atofaulu lazima awajibike kwenye masomo, lakini hata Great Hope Foundation wamewajibika, wameweza kutengeneza Uwezo Award, na sisi pia tukaona ni vizuri kuwajibika ndani ya jamii yetu na hata nje, tukaweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano, tuliwajibika katika kufundisha watu walemavu, mabubu pamoja na viziwi kwa kutumia sign language, kitu ambacho sio cha kawaida. Tulikuwa tunaacha vipindi tunaenda kufundisha. Lakini kitu kingine pia tuliweza kuamini kuchora ramani ya shule. Kwa hiyo wageni walipokuwa wanakuja ikawa rahisi kwa direct wanapoenda. Lakini the big enough I said tuweza kufanya kitu cha tofauti kabisa. Wanasema in this world nothing is better than helping others. Tuliweza kusaidia watu kwa kuchangia damu kwa watu wa damu salama. Ni kitu ambacho tulijitoa kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo tumeokoa maisha ya watu wengine. Today tunaona The Great Foundation wameweza kutusaidia kwa hili. Tunashukuru. Lakini pia tuliweza kufuga vyura. Tulichekwa sana. Kufuga vyura sio jambo la kawaida. Lakini tunashukuru Mungu wale vyura walisaidia kuwa kama kuprovide specimen kwa watu wa maabara wanaofanya practical za biology. Kwa hivyo ni kwa ufupi tu, changamoto zilikuwa nyingi siwezi kuelezea, lakini kaka Jaki, dada Aisha, kaka Amosi, thanks. Great Hope Foundation, I love you.
So the skills that you get From here, mfano, we learned how to paint, we learned entrepreneurship skills, tumeuza sabuni, we made money, we have created, improved our skills, and Goethe Foundation has been a platform to show our potentials. So, something that I urge you to do, do not do this for the sake of winning, do this for the sake of your society, for your own good.